Utoaji wa damu kwa hiari ni jambo la muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Serikali ya kaunti ya Bungoma ikishirikiana na Wizara ya Afya wanaendelea kupigia upatu jambo hili. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii pia hawajaachwa nyuma, kwani wameendelea kuonesha ari yao ya kutaka kusaidia, maana wamefahamu fika ya kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki.
My name is Agesa Kiraha, third year student, Bachelor of Commerce, donated blood 15th November 2023. Na experience imekuwa poa. At least it's good that people out there. At least kuna ile conviction helping others.
Vipo vigezo ambavyo huzingatiwa kabla mtu kupeana damu, ikiwemo kuwa na uzani wa kati ya kilo 50 hadi 100, kuwa na umri wa kuanzia miaka 16, kiwango cha damu mwilini kinafaa kuwa zaidi ya desilita 12. Mpeanaji damu hafai kuwa na tatuu wala tundu za masikio ama pua zilizotobolewa chini ya mwezi mmoja. La muhimu zaidi ni kutokuwa na matatizo ya kiafya. Vilevile zipo faida nyingi za kupeana damu, la muhimu zaidi ikiwa kuokoa maisha, kutathmini kundi la damu na pia kutoa chembechembe za damu zinazoelekea kuharibika. Msimamizi wa afya katika chuo hicho unaendelea kuwasihi wanafunzi kujitolea kwa wingi ili kupeana damu, hivyo basi kuzuia ukosefu wa damu katika seva za damu nchini. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Ruth Fatma.